Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qadha fa abram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam wa ashhadu an la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah ufni biha umri la ilaha illa Allah yughfar biha dhanbi la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi la ilaha illa Allah adkhul biha kabri la ilaha illa Allah alqa biha rabbi la ilaha illa Allah wahda sadaqa wa'ada wa nasara 'abda wa 'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. La ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim fakanat lahu dhiya'an wa nura wa alqa qamisa Yusufa ala wajhihi Ya'quba fartadda basira wa arsala sayyidana Muhammadan shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila al-haqqi bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna sayyidana wa shaykhana wa ustadhana wa muallimana wa habibana Muhammadur Rasulullah alladhi bu'itha bi shar'in kashamsi wa duhaha wa biqur'anin kal qamari idha talaha wa bisunnatin kan nahari idha jallaha faman a'rada anhuma 'asha fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Yaqulu Allahu fi haqqihi ya habibi ya Muhammad law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta yatu khalfaka ya Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qultum ya Musa lan nasbir ala ta'amin wahid lan nasbir ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Ihbitu misra fa inna lakum ma sa'altum. Wa darabat alayhim adh-dhillatu wal maskana wa ba'u bighadabin min Allah. Dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri al-haqq. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim.
Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahfi alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina hilo kwa kuandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Tamkuta ni Hasanuddin, ni mzuri wa dini, takaza, jaula, intiqal wal maqam, siku tatu hazimpiti na miezi minne na tahajjud. Lakini msiba mkubwa alokuwa nao akhlaki zake, hata mke wake hamwezi wala mtoto wake. Huyu bado hajawa kopi ya Bwana Mtume Muhammad. Hasanuddin ni mzuri wa dini. Usiulize naat, usiulize nahau, usiulize ana majesteri, ana kulia tu dini. Ni mtu wa jamia, ana masters katika dini. Tabia, ikramul muslimina hana, azungumza zungumza tu hapa. Na mwingine sayyatu dini, ni mbaya wa dini, hasali, hafungi, havai suna, lakini ni mzuri wa tabia. Hao wote ni wrong hawa. Mtu akifiwa mtu yeye keshafika, tabia nzuri. Panahitajika mchango pahala, kashaenda kutoa, ni tabia nzuri, lakini hasali, haijui dini. Bali mtu inatakiwa awe mzuri wa dini na mzuri wa tabia. Hakadha kana Rasulullah, na hivi ndo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad. Na mpaka akasema inna ahabbakum ilayya wa akrabukum minni manzilatan yawmal qiyamati ahasinukum akhlaqa. Angalia akhlaqa, haikuwa akhlaqun, imevutwa alifu, na hapo kuna mambo yake makubwa. Yani ukimtafuta mheshimiwa siku ya Kiyama, mtu mzuri siku ya Kiyama, pamoja na yote mnayoyafanya, ni yule mzuri wa tabia. Na tabia sio kusali, sio kufunga peke yake. Kuna mambo hayo wala hatuyataji kwa sababu sio maudhui yetu ya leo. Lakini tujipambe Waislamu na tabia njema na tujipambe na dini. Sasa Waislamu wana nuru ya Qur'ani imehimiza yote, lakini wapo katika kiza cha akhlaq, kiza cha elimu. Waislamu hawana elimu, si ya dunia, si ya dini yao. Lakini si hivyo tu, kiza cha imani, hawana imani kuhusiana na dini yao. Na dalili hiyo 3000 ni nini bwana? Kwanza kutoa mtu mmoja tu kuhusiana na hiyo sanda, ilikuwa hasa michango hiyo ife. Hii ni dhaifu liman, ni unyonge wa imani. Sasa kila kitu hatuna, tuna nini sasa? Sasa njoeni taala mai ila kitabillah, hebu tuje na sisi katika kitabu cha Mungu leo kitusomeshe inshallah. Waislamu, ukisema Qur'anun, Qur'an nini? Qur'an asilia yake ni qaraa, yaqra'u, iqra'u au iqra, qari'an, maqru'an, Qur'anun. Amesoma, anasoma. Hebu soma chenye kusomwa, visomo vingi. Ukisema Qur'anun, mjumuiko wa visomo vingi. Visomo gani? Kuna vitabu 52 vya Allah, Vyote vipo ndani ya Qur'anul Karim. Vitabu vikubwa ni vinne tu: Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani yenyewe. Lakini vitabu si hivyo tu, kuna suhufi ya Musa, kuna suhufi ya Ibrahim. Nabii Allah Shith mwana wa Adam amepewa takriban vitabu 30 na vya Mwenyezi Mungu. Hata madhehebu katika Uislamu si mane tu, madhehebu mengi yalikuwa na mengine yaliishia njiani na mengine yalikufa yenyewe. Hivi sasa yaliokuwa hai sasa amebaki haya manne, lakini madhahibu yalikuwa mengi sana zamani. Sasa hivi ndo kuna Shawafia, kuna Hanafi, kuna Hanbal, lakini yalikuwa mengi, yalikuwa mengi. Ndio maana kina Shafi wanasema idha sahha alhadith fa huwa madhhabi. Na madhehebu yalikuwa mengi sana. Basi mimi hadithi ikiwa ya kweli basi ndo madhehebu yangu. Sasa Qur'an haikuja kutengua hivi vitabu, fihi tibyanu likulli shay, hii imekuja kutimiza hivi vitabu hivi Qur'an. Vitabu vyenyewe vya zamani vilikuwa na mapungufu. Kwa mfano, Injili ya Isa ni Injili, kitabu cha Mungu, lakini hakina ahkamu, hakina hukumu na sheria. Kwa hiyo ilimlazimu Isa bin Maryam akitaka kutumia hukumu anatumia hukumu za Taurati. Aizama kitabu cha Nabii Allahi Musa Taurati, pale ndo anapata sheria zake. Lakini sheria zote zile za Taurati na za Injili na Zaburi ndani ya Qur'ani unazikuta zote zimo mle. Wa idh qala Musa liqaumi ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijl fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum 'inda bari'ikum fataba 'alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim. Hizi ni hukumu za Taurati zipo ndani ya Qur'an. Watu waliamrishwa wauane wenyewe kwa wenyewe, zilikuwepo ndani ya Qur'anul Karim. Kwa hiyo Qur'ani ukiikamata umesoma vyote. Ndio maana siku hizo Amiri al-Mu'minin Umar aliona na Mtume akisoma kitabu kama cha Injili ama Taurati, Mtume uso wake ulibadilika rangi kasirifil ahmar, kama kipande cha ngozi chekundu. Alikasirika sana. Umar aliambia, unasoma pia vyote si vitabu vya Mungu bwana, Biblia. Basi Mtume alivyomuona Umar alimkemea Umar, akaambia, wallahi walladhi nafsi biyadi, kiapo anakipenda, namwapia roho ya Muhammad iko mikononi mwake, hata angekuwa Isa au Musa angekuja leo, angefunga kitabu chake akakamata kitabu cha Qur'an. Unachotafuta wewe ni nini? Na wakati Qur'an ni uongofu kwa wacha Mungu wote, hudan lil alamin. Na Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi atailinda mpaka siku ya Kiyama. Zamani za kale kuna bwana mmoja sahafi, mwandishi, alifanyia tajdidi kitabu cha Injili cha Bwana Yesu, akakiandika mwanzo mpaka mwisho. Alikuwa ana khati kama imeandika mashine, akakiandika kama kilivyo. Lakini alivyomaliza akaongeza maneno yake yule bwana mkubwa, yake mwenyewe kwa utashi wake. Yani katika kitabu cha Mungu kaongeza kifungu chake, kamzulia Mungu uongo, akawapa manasara. Hawakuitambua ile tofauti, wakakipokea na wakakiamini na wanakitumia mpaka leo. Kitabu kitakatifu kimeingia mikono ya watu na wamekiharibu. Akaja kufanya tajdidi ya Taurati baada ya Sayyidina Uzair. Uzair aliifanyia tajdid Taurati. Naam. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Katika Suratu Baqara alisimuliwa Uzair Alifunga safari akafika pahala. Uzair alikuwa transport yake ni punda, alikuwa amebeba tin na khubz yabis na mkate wake mkavu wa inab na zabibu. Alifunga safari pahala, safari ilikuwa ndefu. Hapo alikuwa na miaka 40, lakini alikuwa ni hafidh wa Taurati. Alipofika pahala akapumzika kidogo, akakamua ile tini na zabibu kutengeza juisi, akauropya ule mkate wake, akisubiri kidogo pale ulainike, mara akalala pale. Allah anasema famatahu Allahu mi'ata am thumma ba'atha. Pale pale usingizi wake ulichukua karne moja, miaka 100 alilala hajui. Lakini kilichosababisha alale, aliona pale ule mji ni mkongwe, na akaona maiti wamekufa siku nyingi, lakini mmoja hajafukiwa vizuri, kwa hiyo maiti yake iko nje na imebakia kichwa tu. Kichwa ni kigumu kupotea. Kibinadamu, sio kwa mashaka. Ibn Kathir anasema ila ajaban qala hal yuhyi Allahu hadhihi ba'da mautiha, akauliza ina maana hii maiti itakuja hai baada ya kufa? Mungu atakuja kufufua kweli? Hapo Mwenyezi Mungu akamlaza miaka 100 kisha akamwamsha. Alimlaza fi sadri nahar, saa 4 za asubuhi. Ilipopita miaka 100 akamwamsha wakati wa al-asr. Akapita muda mchache, Jibril akamuuliza kam labithta, umekaa muda gani hapa? Kutizama saa yake, ambia labithtu yawman au ba'dha yawm, hapa nimekaa siku moja hesabu zangu, au itakuwa nusu siku. Qala bal labithta mi'ata am, akaambia hapa umekaa miaka 100. Akaambia miaka 100? Madalilu ala dhalik, nipe ushahidi. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, umetengeza juisi una kinywaji chako cha juisi, tizama ule mkate wako, lam yatasanna ay lam yataghayyar, wallahi havijachacha, havijaharibika, havijapotea. Kutizama ndo mkate umeanza kulainika sasa. Akasema sasa si nilishakwambia bwana nusu siku. Ambia wandhuru ila himarik, unamkumbuka yule punda? Lakini ambia naam. Hebu mtizame, yuko wapi punda? Hata kamba hajaiona, ameona mifupa ya miaka 100 iliyopita. Punda kisha kufa zamani kabisa. Sasa huyu punda kisha kufa hivi sasa, tizama tunamfufua, tizama naksuha lahma, vipi mifupa yake tutaivika nyama hivi sasa. Mtizama kidogo upate angalau yakini. Akaona kweli skeletoni zile zinajiunga mifupa, mara imeingia nyama, mara manyoya, punda kashasimama tayari. Akamwambia lengo letu tunataka tukufanyie wewe ayatan linnas, sio mwana wa Mungu, alama ya kumtambulisha Allah ili afahamike katika ulimwengu. Njia ni hii. Na kwa nini tukufanye alama? Sasa safari hii Uzairi alivyoondoka nyumbani kwake, aliondoka na miaka 40 sana, lakini kule nyumbani alimwacha house girl, shaghala, fanya kazi, alikuwa na umri wa miaka 20. Na hivi sasa Uzairi alipolala pale, alipoamka Ile miaka yake haikuongezeka, ilikuwa ile ile 40. Lakini tahamaka mfanyakazi kashakuwa kizee wa miaka 120. Halafu alimwacha mtoto akiwa na umri wa miaka 18 tu. Yeye mwenyewe ameishia ile miaka 40, haikuongezeka, mtoto wake ashakuwa babu wa miaka 118. Na yule mtoto wa Uzair alijaliwa naye kuoa akazaa, na mtoto wake ambaye ni mjukuu wa Uzair akawa na umri wa miaka 80. Babu yake ana miaka 40. Miujiza mikubwa hii. Basi tahamaka baada ya pale akaambiwa Uzair, haya panda mnyama wako, hem nenda zako. Qur'an inasema falamma tabayyana qal, alipobainisha mambo haya akasema a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kweli Mungu ana uwezo. Hapo akaondoka. Alipofika nyumbani akamkuta kizee mmoja. Nyumba yenyewe ishabadilika, ukija miaka 100 hii njia ishabadilika tayari. Imepita miaka kama 10 tupo Kiwalani sasa hivi washatengeza lami. Miaka 100 itakuwaje? Njia hazijui. Akamkuta kizee, akamwambia ayatuha alajuza hal ta'lamina aina baitu Uzair, hivi we bibi unaijua nyumba ya Uzair? Ambia wewe unanitajia huyo mcha Mungu alitoweka zamani, ghafla alipotea Uzair, tunamhitaji sana. Akaambia ndo mimi. Akaambia la, kana Uzair mujabu da'wa. Uzair dua yake akiomba kwa imani, imani inaagua, basi haina pasi hapo hapo Mungu anampa. Wa ana khafifa albasar, na mimi ni kipofu kama wewe ni Uzair, hebu niombee dua kidogo nione kama nitaona. Akaja akamfuta usoni asema Allahumma ati albasara hadhihi alajuza ya Rab, hebu mpe macho. Ile kikongwe kufanya hivi akaona we kweli ni Uzair. Uzair akamuongezea kama watu wa balagha wanakupa hata kile ambacho hujaomba. Ambia Rabbi, na hii miguu yake mpe nguvu anipeleke kwangu. Akasimama kizere yule kwenda nyumbani. Uzair anamkuta Hausigeli ni mkubwa, ni mzee kuliko yeye. Anauliza yuko wapi mwanangu? Anaoneshwa babu, anaota juani kazee kama maskini, mpaka anauliza sasa nimpe hiyo shikamoo au anipe mimi babu kama huyu, mimi naona haya, lakini mtoto wake hivi. Anakuja mjukuu anafanana na Uzair, akimjukuu ana miaka 80. Miujiza mikubwa. Watu wakaambia Uzair karudi, wazee wenziwe katika nawadi klabu zao zile. Alipofika pale Uzair, huyu mtoto ndo mseme kitukuu cha Uzair bwana. Asema jamani, ndo mie, mambo ya Mungu tu. Ambia kama ndo wewe, wewe unaijua Taurati ilipo, tuonyeshe kitabu cha Taurati, umetoweka, hatuna msahafu wa Taurati. Akaenda katika jabali ambao waliificha pale Taurati pale, alivyoitoa anna ardha'ata lakad akalaha yauma ma, siku zimepita sasa, mchwa wameila haisomeki. Fajaa burhanani minas sama, ikatokea burhani mbili kutoka mbinguni zikaingia katika fuada yake, moyo wake. Wale waja wema wana fuadun, wana mioyo, hawana qalbun. Walaqad summiya alqalb bikathrati taqallub, hizi nyoyo hizi zimeitwa qalbu kwa sababu ya vigeugeu. Leo mashallah mcha Mungu uko msikitini, kesho unakunywa pombe, waliyadhu billah. Leo unampenda mtu, kesho unamchukia yule yule. Kigeugeu kaingia katika fuada wake, moyo safi, nafsun mutmainna. Akakumbuka Taurati yote yule mzee, akaambia Mayahudi, haya ishakuja hifdhi, kila mmoja ashike peni. Akaanza kuifanyia tajdidi baada ya kutoweka katika maisha ya watu Taurati, vile vile kama Musa alivyo, zile kurasa 10 za Taurati, zile kurasa 10 tu. Mayahudi walivyoona vile wasema, waqalatil yahudu Uzairun ibnullah waqalatin nasara almasiha ibnullah. Ndo wakasema Uzairi mwana wa Mungu. Suratu Tauba aya nambari 30.
Za hii Taurati akaiacha salama Uzairi. Huyu bwana mkubwa akaja akatia maneno yake juu ya Taurati. Baada ya kutia maneno hayo akaongeza ya kwake, akawapa Mayahudi wakakitumia mpaka leo. Tabidili. Akaja katika kitabu hiki cha Qur'an, hakuongeza maneno, hakuzidisha maneno, alibadili irab, pahala pa fatha akaweka kasiri, akawapelekea Waislamu. Waislamu wakaikataa. Waislamu wakasema hiyo sio Qur'an. Mpaka leo msahafu ukitoka kuna herufi imekosa nukta tu, basi kwenye masapu makelele yatakuwa mengi. Jamani, kiwanda kimetoa msahafu feki huo. Hii Qur'ani Mungu kaiahidi, asema sisi tumeiteremsha Qur'ani wa inna lahu lahafidhun, tutailinda Qur'ani. Huko Uingereza walianza zamani ukafiri, walikuwa wanasema kutokomeza Uislamu wakiwa wanaichoma hii Qur'an. Qur'ani ilichomwa sana jamani UK zama hizo na kufar. Akatoka mwanachuoni mmoja kutoka Saudia, alipofika akawaambia, alienda na wanafunzi wake, asema mnaichoma Qur'an? Ambaye taka tuitoe katika maisha ya watu Uislamu, njia rahisi na salama ni hii. Yule mwanachuoni akasema basi mtapata tabu, kama ni kuchoma ili ipotee, basi nami hata nikikusaidieni. Lakini mnaona akakatoto kalikuwa 7 sinini, kana miaka 7, akaambia aka kenyewe ni msaafu, kama hifadhi Qur'anul Karim, kameweka elimu ya unabii moyoni mwake, na kundi la wenzie zaidi ya 500 wote hufadha likitabillah, wote wamehifadhi Qur'anul Karim. Kwa hiyo hata ukiunguza Qur'ani ni bure. Humu msikitini tukitafutana pengine hakuna hafidh, lakini nakuambieni tutoke nje pale tuambiwe Qur'ani iliyokuwepo katika online, katika internet yote wameidelete, na misafu yote yote imeungua, na ilokuwemo humu tukanyang'anywa. So Allah amesema Qur'ani imeiteremsha na atailinda, wallahi haitoisha. Kwa sababu utakuta wewe hujahifadhi msahafu lakini umehifadhi suratu Yasin. Wewe hujahifadhi suratu Yasin, utakuwa umehifadhi Hamim Sajda. Wewe hukuhifadhi, wewe una Taha, mwingine ana Ayatu Kursi, mwingine kahifadhi Kulukulu. Basi wewe utasoma Yasini na yule atasoma kipande hiki, hatimaye tutaupata msahafu mzima. Qur'ani haiwezi kuharibiwa na yoyote yule. Qur'an mahir ala alquran, alokuwa hodari safwati albarara, atakuwa pamoja na waandishi watukufu siku ya Kiyama. Hii ni hadhi kubwa sana, na yoyote anayeshughulikia Qur'ani hatokufa kifo kibaya. Na mtu akishughulikia Qur'an mpaka akakosa muda wa kuomba kheri, Allah atampa kuliko waombaji wa kawaida juu ya Qur'anul Karim. Qur'ani Waislamu, na ndio maana nakuambieni, msije mkasema hamjaambiwa. Qur'ani inasoma namna hii tatu: matnan, taawilan wa tafsira. Inasomwa matini, te usitamke twe. Kuisoma Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Qul a'udhu birabbin nasi, hii ni fardhu ainin ala kulli muslimin wa muslima. Hilo mkae mkijua hilo. Kuisoma Qur'ani kwa kuangalia yote mpaka ikaisha, hii mabwana ni faradhi ya lazima kwa Muislamu mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo kama kuna baadhi ya sura zinakushinda, hiyo ni bidaa yako peke yako, kwa sababu sahaba hawakupokea hivyo. Huu ndio mrithi wetu Qur'an. Na Mtume atafungua mashtaka ya Rabbi, inna ummati takhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wameihama Qur'ani. Kwa hiyo kuisoma Qur'ani, nirudie tena, kwa kutizama hivi, hii ni faradhi ya lazima kwa kila mmoja wetu. Ama kujua tafsiri yalopendelewa, hii ni fardhu ya kifaya. Wakijua wachache katika mashekhe wetu imetosheleza. Mtume amesema, simie na nukuu, na haya ndo mambo ya kuambiana. Kwanza nyie wengi vijana, don't offer an excuse.
Una uwezo wa kujipinda juu ya Qur'ani hata ukiwa umo umo kundini. Sio usema macho yamekufa. Shababaka kabla harmik. Muda wote upo msikitini, hapo ndo pa kujipinda juu ya Qur'ani. Sio alhamdulillah na sura za kuswalishia tu, hakuna kitu kama hicho, kwa sababu Mtume alisema as-salatu nur. Hii sala ni nuru iliyotimia siku ya Kiyama. Wasadaqatu tutfi'u al-khati'ata, kutoa sadaka usiwe mbakhili, kuna zima khati'ata, makosa yale ya kurudia rudia. Mara umemsema mtu, mara umemzulia mtu, baadaye hukomi unarudia tena. Sasa yale madhambi ya kurudia rudia sadaka, lakini baili wewe kama nini. Wasabru dhiyaun, na kusubiri ni mwangaza. Walquran, hapo ndo ilipokuwa nikija, walquran hujjatul laka au alaika. Allah, na hii Quran ni mtetezi wako siku ya Kiyama. Quran itawatetea watu mabwana. Itamtetea nani? Yule ambaye akihangaika na Qur'ani ana al-laili wa ana an-nahar, usiku na mchana. Hata kama unauza spare, hata uwe bize kiasi gani baba, kwa sababu itakuwa mtetezi wako kama ulikuwa ukishughulikia, kwa sababu itakuja sura ya kiumbe siku ya Kiyama. Hujjatul laka, itakuwa mtetezi, na utetezi wa Qur'ani unakubalika. Au alaika, Mtume akasema, au itakufungulia mashtaka mazito na kesi yake haina mdhamana. Kwa nini ikupe mashtaka? Nisikilizeni, kwa sababu Qur'ani ina haki yake. Ushatekeleza haki ya Qur'ani, Qur'ani haki yake. Maana vimbelembele tunasema tu mwaka 2021, ufikiri umeshamaliza mashtaka? Kwa sababu kila mwaka ukihama, haki ya Qur'ani uihitimishe mara moja katika mwaka. Hii ni haki ya Qur'ani. Sasa wewe unajua sura mbili tu, madrasa zimejaa, hasa hapa Dar es Salaam. Sijui kama kuna msikiti gani hakuna darasa. Leo pamoja na shughuli za dawa nimekuja kuleta darasa, mtizameni. Lakini mzembe tu juu ya Qur'ani, ndugu yangu Muislamu, itakushtaki. Unazunguka tu hapo kwenye tabati ada tu hapo hapo, mashekhe wamejaa bwana, si mashekhe mpaka watoto wadogo wanaijua Qur'ani. Inatakwa kusomwa Qur'ani yote. Kwa hiyo kama unauza vispea vyako, unauza genge lako la nyanya, unasoma aya sita tu, sita tu, unaweka alama. Kesho tena aya sita tu. Hizi aya sita kwa mwaka unaihitimisha Qur'an. Na yoyote anayehitimisha Qur'ani, baada ya Qur'ani dua inakuwa makabuli. Zamani za kale kwetu Tanga, wazee walikuwa na tabia, wanaulizana, bwana hutuiti? Sasa wazee walikuwa na tabia ya kuhitimisha Qur'ani. Kwa hiyo akishahitimisha anaita wazee wenzie, wanakusanyika pale, wanapika, wanapata baraka, wanaomba dua. So baada ya kuhitimisha Qur'ani, khitma ya Qur'ani, dua inakuwa makubuli. Ndio maana walikuwa na maisha yenye baraka, maisha mepesi, mazuri. Na sahaba walikuwa hivyo. Lakini sahaba walikuwa mukhlis, walikuwa na ikhlasi ya hali ya juu. Kwa sababu ya Qur'ani hata uihitimishe, lakini umejaa sum'a wa riya, sifa zimekuvimba. Ulama asema rubba amalin saghirun tukabbiruhu niyya wa rubba amalin kabirun tusaghiruhu niyya. Unaweza ukafanya jambo kubwa, kibarua kikubwa cha kukesha na Qur'an, ikadogeshwa na nia yako Sheikh. Taka watu wakuite qari, mtaalamu akikamata Qur'ani yule. Na unaweza ukafanya amali ndogo, Allah ikakuzwa na nia. Nia. Kwa hiyo wenzetu walikuwa akisoma Qur'ani pembeni kuna shuka. Ukibisha hodi tu, hodi tayari ashafunika. Hataki kujua, hataki ujue alikuwa akifanya nini. Khalas.
Hayo ndo maneno. Tufungueni suratu Ikhlas, tufungueni suratu Qul a'udhu birabbin nas. Hizi zinaitwa muawidhatan, zimeshuka mwaka wa 7. Hizi zimeshuka mwaka wa 7 kwa sababu kulikuwa kuna tukio, na leo tutapata faida kede kede. Sayyidina Rasulullah, mwanamke Labida Yahudiya, Mayahudi na vitimbi vyao vingi walimroga Bwana Mtume Muhammad. Mtume alirogwa, na Mtume karogwa kwa sababu yeye ni binadamu. Kuna mtu mmoja alisema, kweli Yesu ni Mungu, Mtume Muhammad si mtume, atakuwaje mtume na nguvu za kimungu kisha arogwe? Basi tukawaambia, kwa sababu yeye mtume ni binadamu si Mungu. Sasa nyinyi hamshangai mnasema Yesu Mungu, yeye hakurogwa, kapigwa mpaka kasulubishwa msalabani kwa imani yenu. Nyinyi hamshangai hilo? Mungu apigwe tena? Siku hizo Bwana Yesu ana njaa, kuna mti anaufuata, alipofika kumbe hauna matunda. Sasa Mungu anaenda, kumbe hajui pale pana matunda au hamna. Huyo bado Mungu tu huyo. Na mtume kurogwa kwake kumetuletea faida nyingi sana. Sayyidina Rasulullah alipoingia nchi ya Madina aliwakuta Mayahudi. Tukisema kul a'udhu birabbin nas, nasi alowakusudia ni Mayahudi. Aliwakuta Mayahudi wako nusu kwa nusu na watu wa Madina, walikuwa wakiongea Kiarabu vizuri na kile Kiyahudi chao pia wanaongea. Na Waislamu walikuwa na tamaa Mayahudi pengine wataslimu kwa sababu mambo yao yanafanana fanana na Uislamu. Kwa hiyo walikuwa na tamaa, walikuwa na tamaa. Lakini Mayahudi wameonyeshwa aya nyingi sana na Allah. Kuna kundi la ndege ndo zinaitwa manna, na kuna vyakula kama halwa vinaitwa salwa, vilitokea asili yake mbinguni, wanachukua katika miti. Yani Mayahudi wabaya wamevuka katika bahari, walivyovuka ng'ambo ya pili hata maji hayajakauka miguuni, wanawaona watu ashabu laika, walikuwa idadi yao 600,000. Watu wa Sayyidina Shuaibu yaabuduna lasnama, wanaabudia miti walioichonga. Wanaambia Musa, ya Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tutengenezee miungu kama wale jamaa wanavyoabudia. Musa alishangaa, ya Rabbi, hivi huyu Mungu hamjamuona? Sina fatwa ya kukuambieni, wacha niende miqati la. Kisa ni refu. Alikwenda kuzungumza na Mola wake Musa, akarudi akawaeleza makosa walioyafanya kuabudia ndama. Waliambiwa ziueni nafsi zenu. Nani katoa agizo hilo? Mungu. Wakamsikia Allah. Mazungumzo ambayo hayana herufi, Mungu kanena na wao, daraja kubwa. Kisha wakafanya kufuru. Kweli kasema sema maneno mawili matatu, lakini ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, hatukuamini mpaka tumuone live. Anaogopa nini? Aje hapa tumuone huyo Mungu. Wote wakafa. Musa aliogopa, ya Rabbi, nitaenda kusema nini kwao? Wafufue. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, Allah akawapa uhai. Washukuru, ametuweka juani. Wadhallalna alaykumul ghamama waanzalna alaykumul manna wasalwa. Wakatelemshiwa kila mmoja mwamvuli kutoka mbinguni, tutakula mpungo na mwamvuli. Waanzalna alaykumul manna wasalwa, wakapewa chakula, wakaambiwa ingieni hapo sujata, kwa unyenyekevu, hata msiombe msamaha. Wakulu hittatun naghfir, nyie semee tu msamaha, hata kiutani ni kusameheni. Lazima tuseme hivyo, tunaogopa nini hasa mpaka tuseme hayo maneno? Kisha anamwambia Musa, hebu muombie Mungu, sisi tumekuwa nyoka, tunakula vyakula bila maji. Wa idhistasqa Musa, Liqaumihi faqulna dhrib bi'asaka alhajar, tukamwambia piga jiwe. Wallahi fanfajarat minhu ithnata, jiwe likatoa chemchem 12. Watata Wazaramu hawataki na Wachaga, Wazaramu wa kipindi hicho, kila kabila wamejua. Baada ya pale chakula kinachotoka huko expire date yake iko wapi? Ufikiri Mungu anatukaia kheri? Mwambie hatutaki, alete cha hapa ardhini. Haya, nendeni Misri mtakuta. Sio bwana, mmetupotezea muda wetu kutuua. Sekunde tu tukute vyakula vishaota. Hatutaki sijui mboga za ukame. Mungu akawapa. Bado haya salini, hatutaki. Na nikasema Mungu, kitabu tulipewa wote. Wa idha akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum tura. Mungu akanyanyua mlima huo, jabali, ubabe ubabe. Usiposwali unaona bonge la jiwe linashuka. Mungu naswali, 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 kwani nimekwambia swali? Basi mtu anaanza kunyenyekea. Baadaye wakaandamana, sasa huu utumwa, kwani sisi tumesema hatuswali na kati si watu wazuri kabisa. Ondoa bwana jiwe lenu. Angalia Mungu anavyowabembeleza, akaliondoa. Alivyoliondoa bado wakaasi, wakakumbushwa ndugu zao walofanywa na sifa za kinyani, basi wakaua mwenzi wao, wakapewa mtihani wa kuchinja ng'ombe. Basi baada ya kumchinja ng'ombe, Mungu anasema idh qataltum nafsan fadaratum fiha, kumbukeni mlivyoua mtu, kila mmoja sijaua mie, wanauana tu. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Mungu akaweka wazi yale yote mlioyaficha. Yule ng'ombe maiti, faqulna dhribuhu bibadhiha, tukasema maiti kwa maiti wafufuane, nyama za maiti ng'ombe, piga maiti binadamu. Kadhalika yuhyi llahu almauta. Mara Bwana akasimama. Yani Mungu ataka kuonesha ng'ombe mwenyewe maiti, si bora angepigwa ng'ombe mzima, kwanza awe maiti, halafu mpigeni na hizo nyama. Mara anasimama na anasema fulani ndo aliniua, labda mtapata imani. Allah asema thumma kasati qulubukum min ba'di dhalika, hapo nyoyo zikawa ngumu kabla ya mwanzo, yani baada ziongezeke imani mpaka Allah asema fahiya kalhijara au ashaddu qaswa, zikawa kama mawe, lakini zilizidi mawe. Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu lanahar, sababu baadhi ya mawe yanatiririka maji, kwa hiyo mawe yanalia yale. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, na mengine yanapasuka alafu yanatoa maji. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, mengine yanadondoka tu kwa hofu ya Allah. Sasa Mtume anaambiwa afatatmauna yuminu lakum, hivi nyinyi mnatamaa, mnaona kama watasilimu, mnatamaa hiyo watakuaminini? Wakad kana fariqun minhum yasmauna kalam Allah, na watu walisikia live maneno ya Mungu, wameona ishara, ndo aya zako ziwasilimishe. Thumma yuharifunahu, wakayakengeuka. Min ba'di ma aqaluhu, baada ya kuyajua haya maneno ya Allah. Hapo ndo Mtume pamoja na sahaba wakawakatia tamaa Mayahudi kwamba hawa si watu wa kusilimu. Mmoja tu anaitwa Abdullah bin Saba alisilimu zama za maswahaba, Myahudi alisilimu kwa uongo kuja kuwavuruga Waislamu, na huyu ndo aloleta mapoti makundi katika Uislamu. Huyu ndo ameleta fitna kubwa mpaka leo katika Uislamu, Abdullah bin Saba, na Mungu anamuona ni Myahudi, ni watu hatari. Ndio maana Mtume hataki tufanane na wao. Sura ya leo inasema mwaka 7 walitaka kumuua Mtume, walichukua nywele zake wakazipiga mafundo 11, wakaenda kuweka chini ya kisima. Kichwa kilimuuma Mtume ilikuwa afe, mpaka wakaja malaika wawili, mmoja akakaa kichwani mwake wanamzingua Mtume, na mwingine miguuni mwake. Jibril akisoma bismillahi arqika, kwa jina la Mungu na kufanyia uganga ndugu yangu, wallahi yashfika, na Mungu atakupoza min kulli da'in yudhika.
Kutokana na kila ugonjwa unaokuudhi, wa min kulli ainin nafsin hasadillahu yashfik, na kila ainu lama, jicho kali lenye maumivu, na kila hasadi ayunil jan wal insan, vijicho vya majini na binadamu vyote. Bismillahi yabrika wallahi yashfika min sharri hasidin idha hasada min sharri kulli dhi ain. Allahumma rabbi nnas idhhib alba's washfi anta shafi la shifa illa shifauk shifau la yughadiru saqaman wala alaman wala dhanba. Dua hizi Mtume watoto baada ya aqiqa, sio hakika aqiqa, Mtume akiwaombea Hasan na Husaini dua hizi. Hizi ni dua zinabatilisha sihiri. Kuna watu hapa wanatembea na sihiri. Wao ukiona mgongoni kuna vitu vinatembea, mara kichwani, miguu ya moto, ufikiri nini hiyo kama si misihiri unaikanyaga. Muislamu si mtu wa kung'atwa shimo moja bwana. Ana silaha. Adduau aslahul mu'min. Dua ni silaha za muumini. Kwa hiyo unajua rabbana atina fid dunya hasa, hiyo tu. Japo ndo Mtume alikuwa akiipenda. Msikilize Mtume. Suratun Nasi, hii ni sura ya watu, makiyatun au madaniya, imeshuka Maka au Madina. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul, sema ewe Muhammad, a'udhu bi rabbin nas, ninajilinda kwa mlezi wa watu, maliki nasi, mfalme wa watu, ilahi nasi, mola wa watu. Hadhihi sifatu thalatha, hizi sifa tatu Ibn Kathir anasema Rabb, Malik na Ilahi. Anayetaka ulinzi kwa Allah akizitaja hizi sifa tatu, ndo dua yenyewe iko hapo. Mwenyezi Mungu atampa ulinzi, kwa sababu hapo kuna tauhidi ya ulezi, tauhidur rububiyya wa tauhidul uluhiyya. Min sharri alwaswasi, na ninajilinda na shari ya chenye kutia wasiwasi. Alkhannas, chenye kwenda mbele na kurudi nyuma, au chenye kujificha. Alkhannas, Bwana Mtume anasema ma min ahadin min bani adama illa wa fihi karina wukila bihi, hakuna yoyote binadamu ila ana shetani alowekewa. Yani kila mmoja, wale wanaosema Waislamu wana majini, kweli, ila ya kwetu wana nafuu kuliko ya kwao, na wao wanayo mapepo ila hawajui. Kwa hiyo kila mmoja wetu anaye karina, anaye jini ambaye amewekewa, na shetani hili ndo mara linakuhusia utende mambo maovu. Ukimtaja Allah linakimbia. Na shetani hili ndo linalokutolea siri ukienda kupigiwa ramli. Kama ukiingia kila pahala hufanyi dua, linakuwa linajua mambo yako yote. Qalu, akasema hata anta ya Rasulullah, na wewe unaye? Qala naam, akasema naye na mimi, lakini mimi wa kwangu Mwenyezi Mungu kanisaidia, laqad aslama wala yaamurani illa bil khair. Wa kwangu mimi Mtume jini wangu ameslimu, Mungu kanisaidia ameslimu, haniamrishi ila mambo ya kheri. Kwa hiyo Mtume kutamani hata uovu kwa bahati mbaya hana. Lakini sisi mashetani wetu bado hawajaslimu mabwana. Lakini sisi tukiwa madhubuti tunawaweza. Ndio maana kuna baadhi ya watu anajua na fikra chafu za matusi kumtukana Allah. Kuna baadhi ya watu wanafanya juhudi afu anaona kana kwamba hakuna Mungu. Hizo hali hizo zikikujia we sema kadhabta, muongo ndo huyo karina wako. Kwa hiyo kila mmoja anaye karina. Hapa aya zikasema alladhi yuwaswisu fi sururi nas, Ambaye huyu anatia wasiwasi katika nyoyo, vifua vya watu. Huyu analeta pia dhana mbaya. Bwana Mtume alikuwa na Safiya binti Huyai alaiha salam. Wakipita pahala watu wawili wakamuona Mtume wakakimbia. Mtume akawaita akaambia, huyu ni mke wangu Safiya. Ambia Mtume, sisi na wewe bwana. Mtume akawatajia hii hadithi, huyu karina anatia wasiwasi. Kwa hiyo nasema fattaqu mawaqi'at tuhuma, lazima watu waogope vyanzo vya kutuhumiwa, si akili yenu. Atakutieni wasiwasi, mtaona mtume wa Mungu kamchukua mwanamke anapita mtaani, ndo huyu al-Khannasi huyu. Ndo maana hadithi ya mtume alisema vitu vitatu haviepukiki, miongoni mwayo dhana. Mtu aweza akatenda kheri tu, akili yako inaanza kukupa dhana mbaya, ni huyu. Ndo mtume anasema fala tuhaqi. Kweli tumeambiwa ishtanibu kathiran min adh-dhann, si ndio hivyo jamani? Jiepusheni na dhana. Niambieni ukweli, dhana inaepukika? Arudi nyumbani, mke wako humkuti, kafunga milango, simu haipatikani, hata uwe darueshi shekhe, lakini huyu kama mjanja mjanja, sijui vipi atakuwaje. Dhana. Sasa ikija dhana mbaya, kwa sababu ni huyu karina, mtume asema fala tuhakikuhu, usihakikishe. Anatia wasiwasi katika vifua vya watu. Kwa hiyo kila mmoja apambane na karina kwa dhikri. Na huyu mwenye kuleta wasiwasi si jini peke yake. Allah asema minal jinnati wan nas, mara nyingine anakuwa miongoni mwa majini na watu. Tena huyu wa kijini ni dhaifu, kwa sababu Ibn Kathiri anasema ukileta dhikri ya Allah hakai, anakimbia. Lakini huyu wa kibinadamu Sheikh, hata usome Qur'ani nzima anakuganda tu, ana kazi kweli kweli huyu. Sura ya pili tutaingia kidogo, Suratul Falaq, na hapa mnisikilize kidogo. Sura ya subuhi. Qul a'udhu birabbil falaq sharri ghasikin, na ninajilinda na shari ya usiku, idha waqaba, ukiingia giza lake. Wa min sharri nafathati, na ninajilinda na shari ya wenye kurogaroga, fil uqadi, katika vifundo. Wa min sharri hasidin, na ninajilinda na shari ya mtu mbaya, idha hasada, pale ambapo atakapoudhihirisha ule ubaya wake. Wataqaddama hadithu Aishata anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, hapa imekuja hadithi ya mama Aisha, hakika bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kana yaqra'u bihin, alikuwa mtume akizisoma aya hizi, wayamfuthu fi kaffaihi, kisha anapuliza katika mikono yake. Hizi ni hadithi sahihi mno jamani, eh? Tena hii ni hadithi marfuu yurfau ila rasulillah. Wayamfuthu fi kaffaihi, kisha mtume akipuliza katika viganja vyake. Wayamsahu bihima ra'sahu wa wajhahu, na akifuta kwa viganja vyake viwili kichwa chake na uso wake. Wama aqbala min jasadihi, na hata sehemu ya mbele ya mwili wake. Kwa alikuwa afanya pupu afu anapaka hivi mtume. Hizi ni kinga hata watoto wazinguliwe. Waqala Imamu Maliki an Ibn Shihab, Imamu Maliki naye anasema katika hadithi ya mama Aisha, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume kana idha shtaka, akishtakia mtume hali yoyote, hajisikii vizuri mtume, basi akishtakia hali yoyote, yaqra ala nafsihi bil muawwidhatain, akijisomea mwenyewe hizi kulukulu mbili, wayamfuthu, kisha akitematema mate mtume. Hii karatasi nimeiandaa, lakini nimechukua katika tafsiri, nimechukua katika Swawi kidogo, nimechukua katika hiyo tafsiru la Qur'ani al-Azim. Kwa hiyo ni maneno ambayo yamethibiti hizi hadithi, nikaona nizichukue tuje tuzitumie. Falamma shtadda waj'uhu, Mama Aisha anasema kile kipindi bwana mtume alipozidiwa na ugonjwa wa kufa, wakati mtume anataka kufa, kuntu aqra'u alayhi, basi mimi nilikuwa nikimsomea mtume hizi sura, kwa sababu yeye mwenyewe hawezi.
Nilikuwa nikimsomea bil muawidhat, hizi kulukulu mbili, wa amsaha biyadi alaihi, kisha kwa mkono wangu namfuta Mtume, rajaa barakatiha, kwa kutaraji zile baraka zake. Nilikuwa nikimfanyia hivyo. Kwa hiyo Mama Aisha wanasema alikuwa na nusu ya elimu ya Bwana Mtume Muhammad, na ana hadithi zinavuka 2000. Kwa hiyo ana elimu kubwa, na wakati mwingine akitoa fatwa, na hata sahaba wengi walikwenda kusoma kwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, alalima huyu tena alfakiha as-Siddiqa bintu Siddiq radhiallahu ta'ala anhuma. Ana Abi Sa'id kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri naye alishawahi kukaa darsa kwa Mtume, Mama Aisha anamshuhudilia. Naye huyu katika wale saba bora wapokezi wa hadithi, mcha Mungu sana. Anasema kana alikuwa Mtume yataawadh min a'yunil jan wa a'yunil insan. Mtume alikuwa akijikinga na vijicho vya binadamu na vijicho vya majini, lakini alikuwa hajikingi na hizi. Hapo ni kabla hazijaja. Alikuwa akijikinga na vijicho vya watu na majini kwa njia nyingine. Mnajua kwa nini hatufanikiwi mabwana mambo yetu? Binadamu ana sumu mbaya hizi mbili, machoni na mdomoni, na kila mtu ana malaika wa kheri anaitwa asliya, ni karina katika malaika. Yani Allah huyo amemweka li khidmatika, kwa ajili ya mambo yako tu kufunguka. Sasa kuna mambo yakikukuta huyu malaika anazima, hafanyi kazi, hafanyi kazi kabisa. Binadamu akikutizama umenenepa, ile jicho akikutizama tuna neema yoyote. Kuna maneno ya sharia lazima ayaseme, Masha Allah, la haula wala quwwata illa billah. Asiposema hivyo inatoka sumu mbaya sana machoni mwake. Tena Mtume asema al-ainu haqu, hilo jicho ni la kweli na lina nguvu. Na akasema kama kuna kitu kinaweza kikatangulia kudra ya Mungu basi ni hayo macho. Mpaka wanachuoni wanasema jicho linaweza likamuingiza ng'ombe alionona sasa hivi kwenye sufuria, au likamuingiza sasa hivi mtu kaburini. Sheria ya mirathi unaambiwa hata wale majirani wale angalau muwape chochote. Wanazuoni wasema hawana fumu ni katika mali ya sisi tunaogawana, ni kuazima macho. Kijana karisi ghorofa lile Kariakoo, basi bakora ya mzee tembelea alituachia kuzima yale macho. Unaweza ukawa unaelewana na mkeo vizuri, akaja rafiki yako nyumbani, mnakumbatiana, bwana huyu ndo ana maisha haya, Amina wife hatuelewani, paka na mbwa kabisa. Akitoka hajasema kitu, lakini ukatokea ugomvi mpaka mkapeana talaka. Wanachuoni asema aliacha macho. So mtu anaweza akakupiga jicho kwa kujua na kwa kutokujua, kwa kukusudia au kwa kutokukusudia. Kwa hiyo hata mama mzazi anaweza akakufanyia jicho. Sahaba wamefanyiana majicho. Suleiman Farsi alivua shati, mwili wake mzuri mashallah. Sahaba mwingine alimkata jicho, alidondoka pale pale akapooza Suleiman Farsi, sahaba kwa sahaba. Na mwingine Mungu kamjalia na macho makali. Sisi tunaacha tu hizi mila, lakini kisharia kila mtu itakiwa aogeshwe macho ili asidhuru watu, na we uoge kijicho. Ama hasadi ni mtu kusema jambo, unanepa bwana mkubwa wewe, alafu lile jambo likiwa kinyume, hii ndo hasadi. Na hivi si vitu vya khurafa, si ndo tumeona min sharri hasidi idha hasada bwana. Sasa hizi ni kijicho na hasadi za binadamu. Hizo za majini usiseme sasa. Jini anaweza akakuhusudu kwa hizo siku zako 10 unazoenda sabilillahi kila siku, akakuona mtenda ibada mzuri, akakupiga jicho la maana, msikitini uingie hapa. Nikupeni dalili. Nabii Allah Ayubu alihusudiwa na nani? Sina jini. Ndio maana kuna wenzangu hapa akisali kama mashine, ukainaishe mkauja, ile takbira haifungiki, hawezi takbira mpaka shemkauja anatupeleka rukuu. Jamani, wapo hawapo? Tena akifunga sala anaanza kusinzia, jini lile. Suratul Fatiha hawezi hiyo tahiyatu, atahia, anaanza kutiwa wasiwasi chooni kule. Tena utagundua wale mujtahidina Wenye kujitahidi, maskini ana tatu zake vizuri, ana 40 zake, unamkuta akiingia chooni kule saa hizi magharibi mpaka isha, wasiwasi tu akitawadha hapa hapa bado ndo 60. Unachukua udhu gani shekhe wangu ili achelewe jamaa tu? Akiswali unasikia kero, bismillahirrahmanirrahim. Si uswali taratibu, majini hao. Haya, mimi na wewe wavimba macho. Mtume mwenyewe Saina Saidi anasema alikuwa akijikinga na vijicho vya binadamu na majini. We sharifu sana, ndo maana ujikingi. Mtume anajikinga. Sura mbili hizi, wataraka masi wahuma, na akaacha ambazo sizo. Kwa hiyo Mtume inathibitisha hizi sura mbili ni kinga kweli kweli. Sio kila kitu tu twende kwa mwalimu akatusomee. Ndio maana nikasema tumeihama Qur'an na Qur'an inatuokoa jamani. Haya huziwezi kuzisoma, na hii sura sahali, yahfadhuha ana wa tahfadhuha anta, mimi nahifadhi kul a'udhu birabbin nas na wewe, ni kitu sahali. Anasema wafii kutoka katika hadithi ya Ibn Abbas, hiyo falaq, kul a'udhu birabbil falaq, anasema maana ya falaq ni subhi, ni asubuhi. Waqala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, Abu Talha anasema alfalak alkhalqu. Ukisema qul a'udhu birabbil falaq, falaq sio asubuhi, ni viumbe. Wakala wakadha wakadha qala Dhihak, akasema huyu mwanazuoni anaitwa Dhihak, huyu ameitwa Dhihak, so ni mtu peke yake duniani alizaliwa akiwa anacheka huyu mwanazuoni. Asema amara Allahu nabiyihi, mtume alimwamrisha mtume wake an yata'awadha min alkhalqi kullihi, kujikinga na viumbe wote. Waqala Ka'bul Ahbar, na huyu Ka'bu Ahbari asema hiyo alfalaq, kusema qul a'udhu birabbil falaq, anasema alfalaq baitu fi jahannam, hii falaq ni nyumba shekhe motoni. Motoni kuna nyumba, hii ni nyumba motoni. Idha futiha, ule mlango wake ukifunguliwa, saha jamii wa ahlan nar, wanapiga kelele nyingi sana watu wa motoni, min shiddati harrihi, kutokamana na shida ya joto lake lilivyokuwa kali. Na mwingine akasema Abdurrahman, alfalaq min asma'i jahannama, hii falak katika majina ya jahannam. Waqala Ibn Jarir, tukome hapo Akasema Ibn Jarir, wasawabu, kilichokuwa sawa sana kauli ya wengi, alqaulu alawwal, ni ile ya kwanza tuliosema, innahu falaqu subhu, falak ni asubuhi, wa hadha huwa sahihu, na hii ndio kauli ya sawa. Wa huwa ikhtari al-Bukhari fi sahihihi rahimahullahu ta'ala. Hata Imamu Bukhari ndo aloichagua kuiweka kwenye kitabu chake Sahihi Bukhari. Kwa hiyo al-Falaq ina fasiri nyingi. Inshallah tukome hapa, wiki ijayo tutaendelea tena na fasiri ya Qur'ani, kwa sababu sasa hivi darsa tumezibadilisha hivyo, inshallah khairi. Lakini baada ya sala tutapata masali mawili matatu. Mwenyezi Mungu atuwekee darsa hii katika mizani ya mema inshallah. Chukueni faida hizo, kila mmoja ajizingue na uhasidi na vijicho, zitamsaidia sana sura hizi. Wengi tuna hasadi, na pengine baada ya sala nikakugusia tena inshallah namna ya kuanza kuiondoa hiyo hasadi, na utajuaje pengine una hasadi. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.